Kupitia moja ya interviews ambazo ameweza kufanya Petit Man imeonyesha kabisa dhahiri kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz inaweza kumkataza kuweza kuiona basi familia yake, nikizungumzia wale watoto wake wawili wa kike. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, ku comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, Petit Man aliweza basi kufanya moja ya interviews na ikamwonyesha dhahiri kabisa jinsi gani vile familia ya mzazi mwenzie Esma Platnumz ambavyo imeweza basi kumkataza yeye kuweza kuwa na ukaribu na familia yake, kuweza basi kuona watoto wake, lakini pia kuweza kuwa na ukaribu na watoto wake, ambako Petit Man alisema kwamba hata dunia iwezi kubadilika kiasi gani, itabaki tu kuwa wale watoto wawili wa kike bado ni watoto wake wa damu, kwamba hata wafanye kitu gani wao wakataze, lakini itafikia ile time ambako watoto wake watakuwa na ule umri ambako wataweza kujua basi which is good and which is not, ambako wataweza basi kumtafuta baba yao ili waweze kuwa naye karibu, waweze ku hang out na kufanya vitu kama hivyo. So aliulizwa kwamba wewe unamchukia Esma, aliweza kustuck kwa muda fulani hivi, lakini baadaye inaonyesha kabisa dhahiri ni kwamba ni jinsi gani ambavyo anamchukia Esma na anamchukia ni kutokana tu na ile sababu ya yeye kuweza kukatazwa kuweza kuiona familia yake, kwa yeye kuweza kukatazwa kuwa basi na ule ukaribu na watoto wake, kwamba hata huduma ameweza basi zimeweza kustop ni kutokana tu na familia ile pale imeweza basi kumzuia yeye kuweza kuwa na ukaribu na hao watoto wake. Amesema kwamba watoto wake bado anawapenda, anawajali, anawathamini, hata kama wao wameweza, yeye ameweza kukatazwa au wao wameweza kukatazwa watoto kuweza kuwa na ukaribu na baba au wameweza kukatazwa kumuona baba yao, basi si kitu kizuri kwa hiyo familia kuweza kumnyima mzazi, kuweza kumnyima baba haki ya kuwa na ukaribu na watoto wake, kuweza kumnyima haki basi ya kuwa na malezi au kuweza tu kuwaona watoto wake, kitu ambacho Petit Man kinamuumiza moyo, kimemfanya basi awe mnyonge na vitu kama hivyo. Lakini tukumbuke kwamba Petit Man kwa sasa hivi yuko na mahusiano ya kimapenzi na binti mwingine mrembo ambako ameweza basi kumzalia, lakini pia aliweza kumuengage siku ambayo yuko hospitali, amini kwamba siku ambayo aliweza kujifungua. So Petit Man kwa wakati hapa anahuzunika au anaghafilika na hayuko na mahusiano mazuri na familia ya mzazi mwenzake, nikizungumzia basi familia nzima ya Esma Platnumz, ni kutokana tu na wao wametaka kuleta ule umbali na kutaka vile kumdhulumu haki yake ya yeye kuweza kuwa na ukaribu na watoto wake, kuweza kuiona familia yake, lakini pia kuweza kukaa pamoja na watoto wake. So amezungumzia swala hili hapa kama ni unyanyasaji, kwamba ananyanyaswa kuweza kuwa na ukaribu na watoto wake. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine.